Awali ya yote, kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya jeshi la polisi, niwape pole sana sana wafiwa. Tunawapa pole sana wafiwa, tunawapa pole sana waombolezaji. Ili tukio kwetu ni kubwa, ni kubwa sana, lakini ndio kazi yetu sisi askari. Lakini vifo vya namna hii vinapotokea kwetu askari, kuna kitu cha kujifunza. Wananchi wana kitu cha kujifunza, lakini wafiwa pia wana kitu cha kujifunza. Watanzania wenzangu, ukishakuwa na mtoto mhalifu, ukishakuwa na mtoto mwizi, ukishakuwa na mtoto gaidi, ukishakuwa na mtoto wa tabia mbaya mbaya, usiposhirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, manake kuna mawili. La kwanza kubwa, anaweza akaleta madhara kwa Watanzania, lakini la pili, anaweza yeye mwenyewe uhai wake ukapotea. Sasa huyu Hamza aliyafanya, kama ndugu zake wangewajibika vizuri, leo tusingekuwa hapa sasa. Lakini Watanzania wenzangu waelewe, siku zote askari polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vipo kwa ajili ya kulinda Watanzania. Na ndio maana tumeapa kufa kwetu kwa risasi, tumeapa kwa amiri jeshi mkuu. Hatuoni tabu. Lakini lazima Tanzania wajue na sisi tuna familia zetu. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba ukishakuwa kwenye familia yako na mhalifu, ujue wewe ni tatizo kwa Tanzania. Tungetegemea Mtanzania uzae mtoto ambaye kesho atakuwa waziri, atakuwa IGP, atakuwa mwalimu. Lakini ukizaa mtoto akawa mwizi, akawa paruanja, ni tatizo kwako na kwa Tanzania. Lakini kwa wafiwa kuna kitu cha kujifunza. Askari wetu hawa hawakuwa gaidi, hawakuwa wezi, hawakuwa majambazi. Wamekufa wakiwa wanalinda Watanzania. Kwa hiyo kifo chao ni kwa heshima ya Watanzania. Kwa hiyo tusipate huzuni sana. Tusipate huzuni sana, tuwaombee kwa sababu walichokuwa wanafanya ni kwa ajili ya kuwatetea Watanzania. Lakini kwa polisi officer na sisi viongozi wa upande wa vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kitu cha kujifunza kwa askari wetu hawakufa kwa risasi, kwa kupigwa risasi kichwani. Huwa nawaambia siku zote, usicheze na mtu wa hovyo hovyo, usimwamini kila mtu. Hii yote ni kwa sababu ya imani. Walipomwona huyu mtu wa hovyo hovyo Hamza anawasogelea, walijua ni Mtanzania wa kawaida. Kumbe alikuwa na pisto na akafanya alichofanya. Ni kitu tumejifunza. Ukizubaa usilaumu jeshi, ukizubaa usilaumu serikali. Askari mna mafunzo ya kutosha. Ni high time kwamba tuna challenge, tuna changamoto, sio kila mtu ni rafiki. Lakini mimi niseme kama jeshi tumepoteza vijana wadogo sana. Sisi ambao tunakaribia kustaafu tunajua hawa ndio wangeendesha jeshi, lakini kwa sababu ni sehemu ya maisha yetu askari, ninaamini walio mliobaki mnajifunza sasa. Sio kila mtu anapenda askari polisi, sio kila mtu anapenda vyombo vya dola, kwa sababu wakati mwingine tunaambiwa tunatumia nguvu sana, sio? Au hatutendi haki, sio? Lakini anapotokea hapa sisikii mtu anazungumzia habari ya haki ya polisi.
Manake nini? Tusiwe na double standard. Kazi hii ni ngumu sana. Mtu akiona hivyo anaona ni kitu rahisi rahisi, lakini kudili na mhalifu sio jambo dogo. Sisi tuwaombee sana, wametangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma yao tunafuata. Lakini mliofiwa sio mmefiwa nyinyi, na sisi ni sehemu ya tatizo tumepata, kwa sababu vijana wetu wametangulia, na pia kijana wetu wa SGA, najua kazi yetu ni moja. Ndio maana wanasema sisi ambao tunavaa buti ni kitu kimoja. Wanasema huna sababu ya kumbagua huyu kampuni ya ulinzi binafsi, huyu nani. Kazi yetu ni moja. Mhalifu anapotuona huwa hatofautishi, hasemi huyu si mgambo, huyu nani, anajua wote ni walinda amani. Kwa hiyo tuheshimiane. Lakini wafiwa, niseme tutajitahidi kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa wanapata haki zao kama wana familia zao. Tutajitahidi kwa mujibu wa kanuni zetu kuhakikisha wanapata haki zao. Niwashukuru sana, asanteni, asanteni sana.